Ya Pazi akiwemo Mr. Musa, our head coach Henry Mwinuka and some of our sponsors kutoka Afya. Tunaye pia Baba Levo hapa. Kwanza tungependa kuanza hili zoezi zima kwa kumtambulisha kama msemaji wa timu. Tumefanya vikao kadhaa, tumechagua majina kadhaa, tumeona kama brand ya Baba Levo ni sahihi katika kuwasilisha basketball Tanzania na kuweza kuikuza basketball Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza cha msingi, kwanza tuna mzigo wake hapa, tunaweza kumkaribisha. Karibu.
Mvua
Tutoshe wote sasa.
Twende
Baba Levo.
Pazi for Ahe, moto utawaka, hakuna atakayevuka mbele yetu, tunapiga yoyote, ni sisi.
Chukua maiki ya Baba Levo.
Visit Tanzania.
Maiki chukua hiyo hapo. Yes. Zungumza tusikie.
Nasema Pazi forever. Maisha yetu yote kuanzia sasa, Watanzania wote popote ulipo, support timu ya Pazi, timu ambayo tunaona watu wakubwa wametoka huko walipo kushuka chini kuja kusaidia kunyanyua basketball Tanzania. So support Pazi muda wote, saa yoyote inapotajwa neno basketball Tanzania. Jamani, nadhani mmesikia maneno mazuri sana kutoka kwa Hashim Thabit, lakini lengo kubwa ambalo target ya timu ya Pazi ni kuhakikisha Tanzania inajulikana kupitia mpira wa basketball kama inavyojulikana kupitia football kwa timu zetu za Simba na Yanga. Sasa Pazi inataka kuhakikisha dunia inaijua Tanzania kupitia basketball, na ndio maana umefanyika uwekezaji mkubwa sana kuhakikisha hili linafanyika. Umeona watu ambao walikuwa wako juu kwenye ligi kubwa NBA, tunajua heshima ya Hashim Thabit, lakini anaamua kurudi chini kuweza kuinyanyua mziki wa basketball, mpira wa basketball hapa Tanzania. Lakini kingine ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba sio tu Hashim Thabit ambaye amekuja hapa Tanzania, pia uwekezaji wa Mzenji tunamfahamu kama Musa pia tumepata wachezaji wawili kutoka Ufaransa ambao wanacheza ligi ya Ufaransa. Mmoja ni raia wa Canada, lakini wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasupport timu ya Pazi. Lakini pia tunaye mchezaji kutoka Marekani ambaye ni raia pia wa South Sudan, pia atakuwepo kwenye timu ya Pazi. Kwa kitakachofanyika ndani ya Pazi, yeyote atakayejitokeza mbele yetu ni kipigo tu, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha heshima ya basketball Tanzania inapewa kipaumbele. Na kingine ambacho watu wanatakiwa kujua pia ni kwamba support kubwa imetolewa kwa viongozi wetu wa nchi, akiwemo rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mmoja kati ya mashabiki namba moja wa timu ya Pazi, lakini pia ameweka nguvu yake kuhakikisha anatupa support kila kitu chetu kiende kama hivi mnavyokiona kinakwenda. Lakini bila kusahau waziri mzee wetu Ndumbaro ambaye ni waziri wa michezo, ni mmoja kati ya waziri ambao ana muda mchache sana kwenye michezo, lakini ukimuona ametapakaa kila sehemu kuhakikisha ananyanyua michezo yote kwa pamoja, sio focus tu kwa michezo ya football peke yake, hapana. Lakini amekuja mpaka kwenye basketball, nguvu kubwa ameweka hapa kuhakikisha timu ya Pazi pamoja na timu zingine za basketball zinafanya vizuri Tanzania. Bila kusahau naibu waziri Mwana FA, ni mwanamuziki, ndio maana hapa mimi ni mwanamuziki, nishazoea kucheza muziki, lakini pia ni mwanamuziki, lakini ni mmoja kati ya mawaziri ambao wana muda mchache kwenye nafasi zao, lakini pia tunaona kazi kubwa wanaoifanya ya kusupport. So tunashukuru serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunashukuru viongozi wote ambao wametushika mkono. Tunawahakikishia kwamba ligi hii mchakato unaanzia hapa nyumbani, atapigwa mtu hapa, kisha tutafunga safari kuelekea South Africa ambapo watapigwa watu kule, zitapatikana timu 8. Kati ya hizo timu 8 ambazo zitapatikana South Africa, moja kwa moja tutaenda Rwanda kwa ajili ya kupambana na timu zingine ambazo zilishinda mwaka jana. So we are so happy kwa support ya vyombo vya habari, lakini pia wadhamini wetu ambao pia wamekubali kuweka hela hapa hapa mwanzoni. Tumeona tunao watu ambao wana Jembe, tuna Afya, tuna Afia Soda. So ni mmoja kati ya watu ambao wameona fursa, wamewekeza. Tunatoa nafasi kwa Wadhamini wengine, makampuni mengine, makampuni ya kubeti yako mengi sana, njooni mwekeze hapa hapa kwenye timu ya Pazi kwa sababu ndio jicho la basketball Tanzania. Mwaka jana tulichukua mataji yote, kumbukumbu ninayo, alipigwa kila aliyekuja mbele yetu, tukachukua mataji yote, na ndio maana tukapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye hii ligi ya Afrika. So tunategemea support yenu ili mwaka huu tufanye vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kupata nafasi zaidi kwenye basketball duniani. So kama kuna naona yes, bila kusahau Just Fit. Ndugu yangu safi sana, tunashukuru Just Fit ambao wao wanauza vifaa vya michezo vya aina zote na ni moja kati ya wadhamini wetu ambao watatusupport kwenye jezi, viatu, kila kitu ambacho kinahusiana na michezo unakipata Just Fit. So tunashukuru kwa support na pia tukushukuru sana Hashim, heshima ambayo umeipa Pazi ya kutoka huko uliko, hukufikiria kuhusu hela, hukufikiria kuhusu chochote, ukasema narudi nyumbani kwa ajili ya kusupport. Ni wachache sana, kila mtu anafikiria maisha yake tu, anafikiria nipate mahela, siwezi kuacha hela Marekani nirudi Tanzania, lakini wewe umeona niwe mzalendo, nirudi ni support. Umeelewa vizuri. Wapo watu ambao wataongea cha kuongea, lakini hicho ulichokifanya ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameona, sema jamani, kama mtoto wangu Hashimu amerudi kuja kusupport, acha na mimi ni support. Na tunashukuru sana viongozi wote, narudia tena, Mheshimiwa Rais, thank you very much. Mheshimiwa Waziri wa Michezo, thank you very much. Naibu Waziri Mwana FA, thank you very much, na wadhamini wote. Tunachotaka Watanzania wote kuanzia sasa hivi, supportini timu ya Pazi, ishabikieni timu ya Pazi ili wawekezaji kama Mzenji pamoja na hawa wadhamini wengine waweze kupata moyo. Nashukuru sana media zote, Azam tunaona tuko live kupitia Azam TV, ITV Clouds pamoja na media zote online, wote ambao mnatusupport, endeleeni kutusupport hivi hivi. Mimi kama msemaji wa Pazi najua basketball tangu mwaka 2000 nikiwa nacheza Mazengo. Waulizeni wakina Nura wanajua tulikuwa tunacheza Mazengo sekondari mwaka 2000. Kwa hiyo mtu anaweza kaona Baba Levo kashavamia paka kwenye basketball. Hapana, ni vitu navijua. Tumedunda vya kutosha, lakini sasa hivi tumekuja kuwa wasemaji wa timu namba 1 Tanzania. Asante sana kwa kuniamini Mheshimiwa Hashim Thabit, lakini pia Mzenji. Na hakika 100% Pazi itakuwa katika level ya juu. Thank you very much.